Serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili, mtakumbuka nikiwa msibani Tanga nilitoa na position ya chama, nikakataa kwa niaba yenu wote kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa na naomba ninyi vile vile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa? Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga, tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema Rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples. Kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani. Kuna matukio mengi, sio ya hawa watano tu. Tunataka Scotland Yard waje wafanye judicial killings in Tanzania investigation. Tunakubaliana ndugu wanachadema? La tatu, tunaomba utulivu tafadhali. Jambo la tatu, tunataka uwajibikaji wa viongozi wafuatao. Na hawa wanawajibika kwa sababu wana dhamana ya kusimamia na kuulinda uhai wa Watanzania wenzetu, walio wanachadema na wasio wanachadema. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu moja kwa moja waziri wa mambo ya nchi wa ndani ya nchi ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya jeshi la polisi. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu mara moja kwa kamanda mkuu wa polisi IGP. Tunataka kujiuzulu, huyu kwa jina lake anaitwa Camillus Wambura, waziri ni Masauni. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa kamishna mkuu wa kitengo cha upelelezi wa taifa DCI anayeitwa Kingai. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS ambaye anafahamika kwa jina la Mombo. Ndugu viongozi, ndugu wanachama na ndugu wa Tanzania, hawa wanajiuzulu moja kwa moja kwa sababu ya kushindwa kusimamia idara nyeti wanazozitegemea na kugeuza idara hizi kuwa ni sehemu ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Scotland Yard watakuja kufanya uchunguzi usio na mkono wa kisiasa za ndani. Hawa Scotland Yard watabaini wahusika wote ambao ndio waliosimamia operation hii. Lingine, kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi huu, tarehe 23 mwezi wa 9. Mkumbuke nilitangaza tarehe 21. Tunategemea tuone hatua za watu kuwajibika zimeanza. Kawa hawatachukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe huko. Sisi kuanzia tarehe 23 jiji lote la Dar es Salaam, kila kata, kila mtaa, mko tayari? Tutaanza, naomba tuelewane. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya utani mara nyingi. This time round hatuna nini? Wakati hatuna nini? Hatuna utani. Naomba mtulie. Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo. Dar es Salaam mko tayari? Natoa rai kwa viongozi wote wa Chadema wa mikoa yote ya mbali na ya jirani. Tumetoa siku 12 kabla tarehe 23. Waanze kujipanga na kupanga safari ya kuja Dar es Salaam. Wa Morogoro, wa kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya Nyasa, kanda ya magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Tutakutana Dar es Salaam kwenye utaratibu ambao tutapeana, ambacho nawaomba viongozi wetu wa kata, mko hapa, kuanzia leo mnatakiwa mkaratibu wanachama wote wa Chadema na hata wasio wanachama kutoka kwenye kila mtaa katika mitaa 565 inayounda mkoa wa Dar es Salaam na katika vijiji vyote na mitaa inayounda mkoa wa Pwani, Pwani Kaskazini na Pwani Kusini. Ninyi ndio wenyeji wetu. Tutaionyesha dunia na tuko tayari. Kwa hiyo taratibu zitapangwa na zitaratibiwa na chama, ila tunataka viongozi wetu wote walioko mahali hapa waondoke wakijua kwamba tumekubaliana ni azimio la kuilinda nchi yetu, ni azimio la kulinda maisha yetu. Wangapi wanasema sawa sawa? Naomba wanaonyosha mikono juu waseme sawa sawa. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Peoples! Peoples! Ndugu zangu, yako mengine tutaendelea kujuzana na kufahamishana, na kila mtaa utaratibiwa, kila kata itaratibiwa. Asiwepo kiongozi yeyote wa chama au baraza akafikiri jambo hili ni la utani. Yeyote atakayefanya utani katika wajibu huu, tunapita naye kumwajibisha. Sio kumteka. Tutamwajibisha kwa mujibu wa katiba ya chama. Sawa sawa.